Hilo si nimeshaulizwa? Hilo lipo tayari, nimeshaulizwa huko, nitalijibu.
Labda mimi na swali lingine, naitwa Richard Jackson kutoka Digital TV. Yupi mmiliki halisi wa halali wa akaunti za Twitter ambazo zinatoa baadhi ya taarifa kuhusu CCM?
Mmiliki halali wa akaunti za Twitter, afadhali umeniuliza na hili swali pia. Kuna mwingine? Karibu.
Asante. Naitwa Danson Kaijage, niko Mwanahalisi TV. Mimi naomba kuuliza maswali mawili tu.
Ndio.
Swali la kwanza ni kwamba kati ya watu ambao hawakuonyesha imani na wakati mwingine waliona kwamba ni pigo kubwa, of course ni pigo kubwa, lakini hawakuonekana kama kuna mtu mwingine anaweza kuziba pengo la aliyetangulia aliyekuwa ni wewe, na ikaonyesha ni kwamba hatuwezi kupata rais ambaye
Unanisemea au mimi ndo nimesema hivyo?
Ilionekana hivyo.
Unanisemea wewe, sio mimi. Yaani uliza swali tu, usinilishe mimi maneno, wewe uliza la kwako.
Swali sawa. Kwa hivi sasa tuambie, unaweza ukaamini kwamba uongozi uliopo unaweza kuwa sawasawa na ule uliopita kwa maana ya serikali? Lakini jambo la pili,
Subiri kwanza.
jambo swali la pili ni kwamba kwa hivi sasa tuko kwenye kipindi kigumu cha ugonjwa wa corona na serikali inaonyesha shairi dhahiri kwamba kwa hivi sasa tunahitaji kupambana vilivyo kwa maana ya kupata chanjo, lakini kuna watu ambao ndani ya CCM hao wanapingana na kauli ya serikali, na wewe kwa hivi sasa umeonekana kuongelea sana masuala ya kisiasa, lakini kuliacha hili swala likielea.
Ndio.
Labda utuambie hivi sasa wewe unakubaliana na mtazamo upi kati ya wanaopinga swala la chanjo na serikali inayohamasisha kuendelea na chanjo?
Kuna mwingine? Kuna mwingine? Yameisha. Nianze na hili la chanjo na ugonjwa wa corona. Nachokuomba, serikali imeshatoa tamko, na ukitaka majibu sahihi ya haya mambo mtafute msemaji wa serikali, msemaji wa Ikulu, msemaji wa chama. Mimi ni mwanaharakati na mimi ninafuata msimamo wa serikali inachoshauri. Swala la pili, kwamba unauamini uongozi huu au hauuamini. Ndio maana niko hapa naiamini serikali ya awamu ya sita kwa 100%. Na ndio maana niko hapa. Niko hapa kwa ajili ya kulinda maslahi ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na si vinginevyo, na siwezi kubadilika. Na hata wakati ule wa baba yangu mzee wangu nilikuwa pia ninaamini hivyo. Serikali, mimi ni Tanzania, mimi nafanya haya mambo kwa maslahi ya Tanzania, sio kwa maslahi ya mtu. Sababu watu walizoea kwamba serikali hazina watetezi, hazina wapiga debe. Na tatizo lililopo ni kwamba ukiitetea serikali unaambiwa unajipendekeza. Ukiitukana serikali wewe ni shujaa. Ni mambo yaliyopitwa na wakati na ni ujinga, tuna upuuzi mkubwa sana. Serikali lazima itetewe na raia wake. Na amani hii ndio inafanya tuko hapa. Kwa hiyo rais wetu lazima tumlinde na tumtetee. Ni wajibu wetu kama nchi, kama raia, kama wananchi. Lazima tumtetee Rais Samia. Ni wajibu. Kwa sababu yule ndio icon ya nchi yetu. Lazima tumuombee, tumtetee na tumlinde. Ni rais na yupo kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba ambayo ndio sheria mama. Watu wakosoe lakini kwa staha. Watoe maoni lakini kwa staha. Washauri lakini kwa staha. Na wajue kwamba urais ni taasisi.
Staha ya kiti cha urais ni muhimu. Kwa hiyo tumkosoe, tumjadili, lakini si kwa kumdhalilisha, kwa sababu yule ni rais wa nchi, lazima atetewe na lazima alindwe. Anafanya kazi nzuri yeye, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa na Makamu wa Rais Mpango Isdor wanafanya kazi nzuri, lazima tuwatetee na tuwalinde na tuwasemee. Nikija kwenye akaunti za mitandaoni, hili ni swala ambalo linaniumiza kichwa sana, hata mimi na familia yangu, na limekuwa linaleta mtikisiko. Mimi kwenye mitandao sina akaunti sasa hivi kabisa. Parody zinazotumia majina ya Cyprian Musiba na picha yangu ziko zaidi ya 500. Yaani hao wote wameweka picha yangu na majina yangu, wanatukana watu, wanatoa, wanazungumzia mara wakati mwingine mambo ya watu wengine. Nachoweza kuhakikishia Watanzania ni kwamba sina akaunti yoyote kwenye Twitter, kwenye Instagram, kwenye Facebook. Kwa umri wangu mimi nimewachia mabinti zangu sasa, wao ndo waingie huko. Maana miaka 44 si haba. Sasa mimi niwe kwenye mitandao na binti yangu nawe huko. Nikikutana na kikulacho sitakuwa balaa. Maana vijana wengine wakishajua tu huyu binti wa jamaa wako nyuma kila siku. Sasa mimi sitaki hayo bwana. Nimejitoa mitandaoni tangu mwaka huu uanze. Sina akaunti yoyote mitandaoni. Kwa hiyo ukiona jina langu na sura yangu, ujue hizo ni parody tu wanasema. Maana Twitter pia kuna serikali nyingine kule na Instagram kuna serikali nyingine. Serikali ya Twitter ina mambo yake kabisa tofauti na uhalisia ulioko Tanzania, na hata kule kwenye Instagram kuna serikali nyingine kabisa. Kwa mimi sipo Instagram, sipo Twitter na situmii mtandao wowote ndani ya mitandao ya kijamii. Lakini watu wananisemea, wananilisha maneno na naomba sana sana serikali yangu isije ikaona picha yangu na jina langu mtu ameposti ndani ya Twitter au kwenye Instagram akadhani ni mimi. Hapana. Sina akaunti yoyote ndani ya Twitter, sina. Ndani ya Instagram sina, wala Facebook. Nikija kwenye maswali ya ndugu yangu ambao ni mengi kweli kweli. Maswali magumu kweli. Nianze na hili la katiba mpya.